Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamati Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum ila yawmiddin. Amma ba'd. Leo katika Ijumaa ya leo ambayo ni Ijumaa ya pili katika mwezi huu wa Rabiul Awwal mfungo 6, tukiwa katika mwezi 8 katika mwaka 1448, sawa na siku ya leo Agosti tarehe 21 2026, tunamalizia milango miwili au mlango mmoja na nusu uliobaki katika kitabu chetu hiki tunachozungumzia, Kitabu Dhihar. Kitabu Dhihar tumezungumzia huko nyuma maana ya dhihari ni mtu kumwambia mkewe anti kadhahari ummi, wewe ninavyokuona na kuona kama mamangu, katika uharamu wa kumwingilia. Katika jahilia tulisema hilo lilikuwepo, lakini lilikuwa gumu zaidi, kwa sababu alikuwa mtu akimwambia mkewe hivyo anakuwa hawezi tena kumrejea tena mke, na ndoa itakuwa imevunjika moja kwa moja. Hasa hapa tunamzungumzia Bibi Khawla binti Malik bin Thalaba ambaye tunaambiwa kuwa ndo mtu wa kwanza, mwanamke wa kwanza aliyomkuta haya katika hadithi ambayo tumeisoma leo, hadithi ya 3401 kwa kitabu hiki na vitabu vingine 2887. Khawla binti Malik, hadithi inasema kwamba dhahara minni Aus bin Samit, alikwenda kulalamika Bibi Khawla binti Malik radhiallahu anha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyomtokea kwa mumewe kufanya dhihari, akaharamisha kwamba yeye amemfananisha na mama yake, kwa kuwa kwa mujibu wa sheria ilivyokuwa zamani, utaratibu wa zamani ni kwamba basi tena ndoa ishavunjika moja kwa moja. Kwa hiyo inajielezea hadithi hapa kwamba alilalamika kuona kwamba tayari huyu alimuoa wakati ni binti mdogo, ana nguvu zake na kazaa naye watoto wengi. Sasa baada ya kuwa akishazeeka, ndio analeta maneno haya huyu mumewe ya kuvunja hii ndoa. Mwanamke huyu ikawa na wasiwasi na wanawe, nani atakayewalea watoto? Akisema nawacha kwa baba yao watapotea, watakuwa hawana malezi yanayofanana, na akisema walee yeye watoto watapata shida matumizi, kwa sababu hawana baba kuwatafutia riziki. Kwa hiyo malalamiko yake hayo akienda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiki kisa anakielezea mwenyewe Khawla binti Malik, anasema dhahara minni, amefanya hilo tendo la dhihari kwangu, kusema kwamba yeye ananifananisha mimi na mama yake, amekuwa ni haramu kumuingilia, amekuwa ni haramu kuniingilia. Sasa akasema aliofanya hivyo ni mumewe Aus bin Samit. Aus bin Samit radhiallahu anhu, ndugu yake Ubada bin Samit, ni mtu maarufu. Mwanamke huyu naye pia alipata umaarufu kwa kisa hiki, lakini tuendelee kwanza kusoma tuone mpaka mwisho. Asema fajitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, nikaja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fajitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Nikamjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashku ilaihi, namshtakia namlalamikia yaliyotokea baina yangu na mme wangu. Ashku ilaihi wa Rasulullahi, na hali ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo anajadilia na mimi, yujadiluni fihi, kwamba hana hukumu ajuayo wakati huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bado zile taratibu za kijahilia zinaendelea. Sasa hajui namna ya kumsaidia mwanamke huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa jadiliana, wanajadiliana. Wayaqulu, anasema mwanamke huyu, Bwana Mtume akiniambia ittaqillaha, mche Allah, mche Mwenyezi Mungu, fa innahu ibnu ammik, huyu ni bini ami yako. Lakini maana kwa bini ami si kwamba wao ni ndugu baba kwa baba, huyu mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa, haimaanishi hivyo, kwa sababu hao wote katika upande mmoja wa watu Answari wa kabila moja. Kwa hiyo unaambiwa hivyo, wakiwa watu wamefanana kwa kabila, waambiwa huyu bin ami yako, si sharti iwe ni mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa. Kwa hiyo muogope Allah katika haki ya bini ami yako. Fama bariha, haikuacha kuwa hata nazal Qur'an, haikuacha kuwa mpaka ikashuka Qur'an. Kwa malalamiko yake haya Allah subhanahu wa ta'ala akayasikiliza, ikashuka aya hiyo Suratul Mujadala au Suratul Mujadila, inaambiwa Suratul Mujadala au Suratul Mujadila. Tukisema Suratul Mujadila itakuwa kwa mujibu wa huyo aliyokwenda kujadiliana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Khawla, kateremshiwa sura nzima, heshima kubwa kapata, kalalamika kuondoka hapo mpaka ikashuka aya, ikashuka sura au Suratul Mujadala, sura iliyokuja kuondoa mzozo uliokuwa baina ya mke na mume, ambayo uliomfanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ajadiliane mwanamke huyu. Ikashuka kauli yake azashano mwanzo kabisa, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika Allah ameisikiliza, ameisikia. Kusikia huku kwamba amejibu, sio mujarrad kusikia peke yake, kasikia na akajibu Allah, kama vile muswali tunavyoswali ukasema samia Allahu liman hamida, maana yake si kwamba Allah akakusikia, Allah anajibu, anakujibu. Kwa hiyo ikashuka aya hiyo, samia Allahu qad samia Allahu, Allah hakika amesikia, qaula allati, kauli ya yule mwanamke ambaye tujadiluka fi zawjiha, anajadiliana na wewe katika kadhia ya mumewe, kulalamika kwa mumewe kavunja ndoa, na katika hali iliyobaki ni ngumu kwake mwanamke. Ikashuka mpaka ifika aya gani? Ila alfardhi, mpaka pale alipo Allah alipokadiria, yani adhabu atakayopewa mume kwa kosa alilofanya. Hapa tunaona kuwa Bwana Mtume swalla salama yeye sheria anapokea kutoka mbinguni, sheria anapokea kutoka mbinguni. Haya masala alipoulizwa na ilikuwepo katika jahilia, hakuweza kuyavunja mpaka akapata aya kutoka mbinguni kwamba sheria hiyo muda wake umeshapita, haikubaliki tena, lakini tu imefanywa maboresho, haikataliwa moja kwa moja. Pale mwanzo katika jahilia ilikuwa yeye akisema wewe, mimi nakuona kama mamangu, inakuwa basi ndoa ishavunjika, hakuna tena kubaki na mke moja kwa moja. Lakini maboresho yaliyokuja ni kwamba bado yale maneno anayosema mtu ubaya wake unazingatiwa kuwa ni maneno mabaya, haifanani mtu kumfananisha mkewe na mama. Mama si kitu cha kuchezea. Kwa hiyo hapa maboresho yaliyokuja ni kwamba ndoa inaendelea, ndoa inaendelea, lakini tu kuna Adhabu atakayopewa huyu mume mwenye kufanya hivi, mwenye kuropoka ropoka ovyo ovyo. Na kule nyuma tumesema kwamba hii tunafundishwa pia sisi tunapokuwa na wake zetu au wake nao wanapokuwa na waume zao, tuache hasira hasira kuzitumia katika mazungumzo haya, kutuliana maneno, mpaka kumbe baadaye unasema maneno ambayo yanaweza akavunja ndoa, mpaka ipatikane kama hivi adabu iliyowekwa, adhabu iliyowekwa kwa mume, ndio ndoa iendelee, au ikiendelea itakuwa kwa majukumu juu ya mume, mambo kama hayo. Haya ni mafunzo katika Uislamu. Na pia tukasema kule nyuma, katika hikma iliyopo ni kwamba kuvunja ndoa au talaka ni kadhia ya mwisho, ni uamuzi wa mwisho, si haraka tu unafika mtu kuambiwa ndoa imevunjika. Hapana, hatuendi haraka haraka hivyo, kuna taratibu zake maalum, kuna taratibu zake maalum mpaka hapa sasa naambiwa ndoa imevunjika. Kwa hiyo katika sheria ya Kiislamu hapa ile taratibu iliyokuwepo katika jahilia imeboreshwa kwamba hapana, ndoa katika Uislamu inaendelea, kwa maana ndoa katika Uislamu inathaminiwa sana. Akamwambia sasa, faqala, akasema Bwana Mtume baada ile aya inavyosema kuja, faqala sallallahu alaihi wasallam, kufasiri aya. Na hii pia tunakumbusha kwamba katika utaratibu wa kufasiri Qur'ani, Qur'ani inafasiriwa na Qur'ani wenyewe au chini yake inafasiriwa na kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sunna. Kwa hiyo hapo Bwana Mtume anafasiri naye, faqala ya'tiku raqabatan, analazimika yeye kuacha huru mtumwa. Adhabu kubwa sana, makosa aliyofanya aache huru mtumwa, kwa sababu wakati huo watu, mtu akiwa na mwenziwe anamtawala ni mtumwa wake, anaona ni thamani kubwa, anaweza kumuuza mwenziwe kwa thamani kubwa. Na adhabu anayopewa kwanza ni kumwacha huru mtumwa. Yote ni kuonyesha kwamba Uislamu unahamasisha watu kuwa huru. Haya mambo ya utumwa yalikuwepo kabla Uislamu haujaja. Ulipokuja Uislamu ukavunja utaratibu wa utumwa, ndio ikawekwa hivi. Kwa hiyo kwanza ambiwa adhabu yake itakiwa nini? Yaatiku rakabatan. Qalat, akasema huyu mwanamke kumtetea mumewe, la yajidu, hapati, hana mtumwa, hana mtumwa, yeye ndio yeye tu. Kwa hiyo ataacha huru, atamwacha huru nani? La yajidu, hapati mtumwa, akitaka labda aache huru mtumwa, hana mtumwa. Qal, bwana mtume anaendelea kumpa adhabu kali huyu kwa kosa lake aliofanya, akasema fayasumu shahraini mutatabiaini, natakana afunge miezi miwili mfululizo mfululizo. Akikosea kidogo mmoja akufunga, ataanza tena, kuonyesha kwamba hili ni kosa kubwa sana. Mama si kitu cha mchezo. Mama usimfananishe na mkeo wala mtu aina nyingine yoyote katika ulimwengu wetu. Mama ni mama tu. Kwa hiyo miezi miwili, fayasumu shahraini mutatabiaini. Qalat, akasema kwa jinsi mama anavyomjua mumewe ni mtu dhaifu, mkali mkali tu, hana lolote, ni mtu mume mkali mkali, hawezi hata kufunga hawezi. Qalat ya Rasulullah innahu shaykhun kabirun, ni mtu mzima. Shaykhun kabirun, neno shekhe maana yake ni mtu mzima. Neno shekhe linakuja kwa maana ya mtu mzima, una umri maalum, akafikia mtu anakuwa ni shekhe, kwa maana ana umri mkubwa. Lakini pia shekhe linamaanisha kwa maana nyingine kwa ni mtu ambaye mwenye elimu ya dini anaitwa shekhe, hata kama ni mdogo anaweza kaitwa shekhe. Ana umri miaka 25 anaitwa shekhe kwa mujibu wa elimu yake. Kwa hiyo shekhe ina maana mbili, ndio maana kati ya sifa akasema kabirun, ni mtu mzima kisha mkubwa, si mtu mzima wa elimu, huyu mtu mzima wa umri, kabiru, mkubwa, ni mkali mkali tu. Ma bihi min siyamin, hana yeye uwezo wa kufunga. Umwambie afunge miezi miwili, Hiyo siku moja nampa tabu. Ma bihi min siyamin, hana kwake yeye uwezo wa kufunga. Qala, haya bado inaendelea sheria kuzidi kuwa kali. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala falyut'im sittina miskina, atoe chakula, kafara yake ni kutoa chakula kuwapa maskini 60. Atoe chakula kama ikiwa hawezi kufunga, basi atoe katika akiba yake alionayo, atoe kafara kuwapa chakula kile ambacho ndo ghali kwa siku hizi. Nasema chakula ambacho ndo ghali kutumika. Zamani kuna chakula maalum kinaeleweka kwamba ni shairi na vinginevyo, lakini siku hizi vyakula hivyo hapa kwetu hamna. Kwa hiyo tunasema ghalibu, chakula ambacho ndo ghalibu kutumika kwa watu wa hapa, hicho ndicho ambacho watalazimika mwenye kafara hiyo atoe chakula, kama vile ilivyo katika zakatul fitri. Taib, falyut'im sittina miskina. Qalat, anaendelea mama kumtetea mumewe. Nafikiri maskini mama na roho nzuri, mume ndio mkali mkali tu, lakini kumbe hana lolote, hawezi kufunga wala kutoa sadaka hawezi, wala hana mtumwa, ni yeye ni yeye tu, yupo. Mara nyingi ishakuwa wakishakuwa baadhi waume wakishakuwa ni watu wazima, hana uwezo kwa mke wa pili, kwa watu wengine watu wazima kishakuwa hana uwezo kwa mke wa pili, basi huyo mtu wa kwanza anamtesa sana kwa ukali ukali, sitaki hivi, sitaki hivi. Sasa hapa wakasema kwamba hawezi, hana kitu. Akasema ma indahu, hana min shay, hana chochote ambazo kwamba yatasaddaku bihi, atachukua toa kwa sadaka, yani kafara, kusudia sadaka ya kafara, kwa sababu hata kafara pia sadaka, kwa maana kwamba ukitoa kafara hiyo sadaka kwa watu wengine, ukizuia kuzuia haki za watu hana cha kutoa. Qalat, akasema, anaendelea kuelezea yeye mwenyewe Haula, fautia saata idhin, yani saa hiyo hiyo pakaletwa saa hiyo hiyo. Mama alipokuwa mtu ana karama kwa jinsi Allah alimsikiliza malalamiko yake, kwanza akateremsha aya maalum kwa ajili yake, alafu baadaye ilipokuwa kesi yake bado ataka arejewe na mumewe, Allah aonyesha karama zake mwanamke. Alipokuwa kaambiwa mume aache huru mtumwa, hakuweza, afunge hakuweza, atoe sadaka ya chakula hakuweza, basi hapo hapo ndio akasema fauti ya saata idhin, yani muda huo huo, unasikia ba pakaletwa nini? Biaraqin min tamri, kanda la tende. Kanda zinasema tende inafungiwa na inatengenezwa katika mifuko ile ya ming'ongo ya nini na ile mitende yenyewe mpaka inakuwa, nafikiri mnajua ni kanda eh? Sio kanda mnayofasiri nyinyi, kanda ya kanda ya wapi? Kanda na kata, tunakusudia kanda lile chombo cha kutia tende. Siku hizi tende zinakuja bwana hapa na je, haziletwi kwa kanda kama zamani. Zamani tende lilitoka katika mfuko maalum uliotengenezwa kutokana na ile mitende yenyewe, ile supu ya mitende. Sasa ile hilo kanda kubwa hilo, akaeleza mikidari yake, sio akasema muda huo huo biaraqin min tamri. Qalat, angalia mwanamke alivyokuwa na roho nzuri bado, akasema kumlinda mumewe na kutaka ndoa iendelee kwa maslaha ya wanawe apate kuwalea vizuri. Wewe unadai talaka tu, hujui wanao watalaa vipi, watakaa wapi? Basi talaka talaka. Angalia mama alivyokuwa muungwana kiasi gani na anavyomlinda mkewe kiasi gani. Qalat ya Rasulallah, fa innani, hakika mimi sauinuhu biaraqin akhar, nitamsaidia kwa kanda nyingine la tende. Yani hiyo ikiwa haitatosha kwa maskini aliyoambiwa awape kafara, mimi nitatoa na migugu zangu. Yani huyu mama na akiba yake iko tayari, Hivyo ndio vile walivyo wanawake wema. Ana akiba yake, sijui ana dhahabu yake kaificha, haitumii, lakini siku mumewe akiuma, mimi natoa kwa ajili ya mume wangu bwana. Mwanamke yuko tayari kutoa figo yake kumpa mumewe. Wewe hata mwanao huwezi kumpa figo, lakini mama, wanawake walivyokuwa walivyofika mbali katika imani, wapenda waume. Haya, anasema nitamsaidia kwa kanda nyingine la tende. Qala qad ahsanti. Bwana Mtume akamwambia umefanya uzuri. Ndio hapa alipochukua neno asante. Mtu akifanya jambo zuri kumshukuru, mwambie asante, kuonyesha unamshukuru, umefanya uzuri, umefanya uzuri. Haya, idhhabi, nenda, fat'imi bihima, uende ukawalishe maskini makanda yote mawili, yako ile uliotoa na ile lilokuja. Anu, kumtulia yeye, wape watu gani? 60 miskini, haki zao maskini. Warjii, rejea, warjii, rejea. Ukisema rejea sio kwamba aliachika ule mwanamke, hajaachika. Rejea yani mtangamane na mumeo kama ilivyokuwa mara kwanza, kizuizi kishaondoka. Ibni ammiki, yani kwa bini ami yako yule mumeo ambaye kabila lenu la moja na watu Madina, Answari. Kisha musannif rahmatullah alayhi anasema wal araqu situna saa, na kanda la tende wakati ule linazungumziwa hilo lilikuwa linachukua yani mikidari ya pishi 60 inatosha maskini, lakini mama alikuwa hajui kwamba ile hilo linaweza likatosha, akawa yuko tayari kutoa lake. Rawahu Abu Daud. Hii ndio tunazungumzia hasa huyu mama katika utukufu wake. Usiku mmoja alikuwa Amir Muina Umar bin Khattab radhiallahu anhu katika safari zake, akamkuta njiani mama Khawla radhiallahu anha, mwanamke mwema huyu ambaye imeshiremka haya kwa ajili yake. Ujue kwamba wanawake wamejenga mfano mzuri katika Qur'ani, wanawake wametoa mfano mzuri katika Qur'ani, kama anavyojua kwamba hakuna mwanamke aliyotajwa katika Qur'ani kwa jina lake isipokuwa mwanamke mmoja tu, kwa Maryam ibnat Imran, wa pekee. Na alafu katika Qur'an utakuta kuna Suratul Nisa maalum kwa ajili ya wanawake, na hiyo sura Talaq ile pia inaambiwa sura ya wanawake ndogo, ili kuwajenga wanawake wasidhulumiwe, wapewe haki zao. Sasa hapa alipokuja Al-Faruq Umar radhiallahu anhu akawa katika msafara wake akamkuta mama Khawla radhiallahu anha, mama Khawla binti Malik, kasimama akawa anaongea naye, akachukua muda mpaka watu, ya Amira Mu'minin, tunachelewa safari yetu, unaongea na huyu mwanamke. Wakaona mazungumzo ya kawaida tu, labda na malalamiko, mwanamke anatuchelewesha katika msafara. Akamwambia hapana, huyu mwanamke si mtu mdogo bwana, huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ana thamani kubwa sana, imeshuka aya kutoka mbinguni kwa ajili yake, si aya sura Mujadala. Ewe, imeshuka sura maalum kwa jina lake, Suratul Mujadala au Mujadila, kwa ajili ya kesi yake, na akalalamika mpaka Allah akateremsha aya. Mwanamke mdogo huyu, mwanamke mkubwa sana, na karama za hali ya juu sana. Pia sitoshe hapa alipolalamika tu hapo hapo likaja kanda la tende, mwanamke ambaye. Kwa hiyo Al-Faruq wakati huo ndio Amir Mu'minin akamwambia watu wake, mimi siongee na mtu ambaye mtu wa kawaida bwana, huyu mwanamke ni mkubwa sana, mwingine katika nyinyi kuna mwingine hapana daraja zake. Khawla binti Malik bin Thalaba radhiallahu anha. Kwa hiyo nenda ukarejee kwa binamu yako, na al-araqu sitina sa'an, rawahu Abu Daud. Hiyo ni riwaya ambayo kaipokea Abu Daud. Wali Ahmada, Imamu Ahmad bin Hanbal. Kawaida yetu sisi tunavyozungumza katika hadithi, inaweza ikawa hadithi hii kaichukua Al-Majd bin Taymiyyah rahmatullah alayhi, hii ya kwanza kwa huyo huyo Khawla, lakini kutoka kwa Abu Daud katika kitabu chake Sunan Abi Daud. Maana katika vitabu vya sunna hivi au vitabu vyote karibu si sita, ukichukua Abu Daud, Ibn Majah na wenzake na Bukhari na Muslim, hakuna kitabu ambacho kina ahkamu nyingi kuliko Sunna Abi Daud. Kumbuka eh? Ndio maana tukaweka darasa kule kwa msikiti Kipato, nakumbuka Sasa hii hadithi ipo, lakini pia Imamu Ahmad pia kaipokea katika kitabu chake Al-Musnad. Al-Musnad wali Ahmad, na Imamu Ahmad bin Hanbal ana hadithi kama hii, lakini maanahu, maana yake sio kwa tamko hili hili kwamba kaja Khawla kasema hivi, lakinahu, lakini yeye Ahmad lam yadhkur qadra al-araq, hakutaja ile araq iliyozungumzwa hapa lina miqdari gani. Sawa. Pale katika Sunan Abi Daud kaweka wazi zaidi, akasema wal araqu situna saa, ama katika Almusnad amna, lakini ziyadatu thiqa maqbula. Kule hadithi hiyo ni sahihi na hii ni sahihi. Kwa hiyo hii tafsiri yake ambayo haikutajwa katika kitabu cha Almusnad imeletwa tafsiri yake katika kitabu cha Sunan Abi Daud. Huwezi kufasiri hadithi kwa kitabu kimoja, nasoma hadithi hii katika kitabu hiki mpaka wanapata jibu kamili. Waqala fihi, akasema katika hiyo Almusnad, falyut'im sitina miskinan wasqan, yani ataje aalishe, atoe kafara chakula 60 miskini, wasqan, kanda ambalo kwamba linatosha, min tamri, katika tende. Anarejea tena ile habari ya Almusnad, anarejea kwa Abu Daud, wali Abi Dauda fi riwayat ukhra. Abu Dauda bado pia ana mapokezi mwingine fi riwayati. Tukisema riwaya ni kwamba imekuja kwa mapokezi ya watu hawa majina ya watu wengine, sasa pia kuna majina ya watu wengine, yani katika sanadi nyingine. Wa fi riwayatin, lakini yule yule tu Bibi Khawla anayezungumziwa kasema wal araqu, kaeleza. Wajua watu wa hadithi hawataki kuacha kitu, wataka kueleza kila kitu. Ni watu Allah akawapa uwezo mkubwa sana, kawapa uwezo mkubwa wa kuhifadhi, wanahifadhi kila kitu, wanahifadhi kila kitu. Kwa hiyo wanasema wal araqu, maana neno araq ni miktalun, ni chombo cha kupima kwa vipimo vya vibaba na pishi, ambacho yasau 30 sa'an, inatosheleza pishi 30. Hayo hayo. Waqala, akasema Abu Daud kule, hadha sahu, katika zile azipokea yeye akasema hii ndio sah kuliko hata ile riwaya ile ilipo katika Al-Musnad. Unaona, walahu, na pia nayo Abu Daudi tena kwa njia nyingine akasema an Ata an Aus. Ata huyu hadithi ilikuja mpaka kwa Aus. Aus huyu tunamzungumzia bin Samit. Akasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwa mtume akasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam a'tahu 15 sa'an, alipewa pishi 15 min shairi. Kwa nini? It'amu sitina miskina, ya kuweza kuwatosheleza maskini 60. Lakini anasema Abu Daud, hadha mursalun. Haya watu mustalahi, hadha mursalun, kapungua nani? Sahaba, katajwa tabi'i, lakini kapungua sahaba. Akasema qala Abu Daud, Abu Daud akasema, na huyu Ataa tulimtaja, ikaambiwa eti kapokea kwa Ausi, lam yudrik Ausa, hakumdiriki Aus. Ausi sahaba, huyu ni tabi, unaona, lakini umri wake haukufika mpaka wakati huko alikofika nani Aus. Haya mambo ya hadithi ya mustalahati tutakuwakumbusha wale wanaosoma kitabu mustalah. Lakini yote haya tu kutaka kuonyesha ubaya wa kumfananisha mkeo na mama, ukafanya mama kama kitu cha kupigiwa mfano. Hapana, mama kitu kingine mbali. Wewe na mkeo, wewe na mkeo tu, usilete mambo ya mama wala.